Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Nimeungana na YouTuber mwenzangu Laylunar Delicacies na tumewaletea collaboration ya aina mbili ya katlesi. Kwa hiyo yeye amewaletea jinsi ya kupika katlesi za nyama ya kusaga ya kuchanganya pamoja na viazi. Link ya haya mapishi yake nitawekea kwenye description box. Na mimi nimewaletea jinsi ya kupika katlesi za mayai. Kwa hiyo moja kwa moja kwenye matayarisho. Weka chumvi na maji kwenye viazi kilo 1 na uvichemshe mpaka viive vizuri. Na viazi vikishaiva utavimimina kwenye bakuli uvibondebonde, na hakikisha unavibondabonda vikiwa moto, ndio itakuwa rahisi kubondeka bondeka. Pia weka manjano na maji ya limau. Alafu utaweka dania uchanganye, uhakikishe imechanganyika vizuri na uhakikishe pia viazi vimebondeka vizuri. Alafu mayai yako matano uliyoyachemsha utayakata pande mbili kama hivyo. Alafu utaweka kitunguu thomu pamoja na chumvi, pilipili manga na maji ya limau. Alafu utaanza kufunga katlesi zako. Utachukua kipande kimoja cha mayai upake ule mchanganyiko. Alafu utachukua viazi utengeneze kama hivyo, alafu uweke yai katikati ufunge. Baada ya kuifunga vizuri utaipaka unga wa ngano. Utaipaka unga wa ngano alafu uiweke kwenye sahani ambayo kwamba pia umeipaka unga. Kwa hiyo utaendelea hivyo hivyo kwa viazi vingine na mayai mengine mpaka umalize. Kama mnavyoona hapo, katlesi ziko tayari kuchomwa. Kwa hiyo utaweka yai moja kwenye kisahani alafu uweke chumvi kidogo, yani pinch kidogo tu, alafu utalipiga vizuri. Alafu utabandika mafuta motoni, na mafuta yakishashika moto utachukua katlesi moja uichovye kwenye mayai, uhakikishe inapakika mayai vizuri, alafu utaiweka kwenye mafuta yaliyoshika moto. Katlesi zikishashika rangi upande mmoja utazigeuza upande wa pili, pia zishike rangi.
Na baada ya hapo utatoa katlesi zako kwenye mafuta. Kwa hiyo katlesi itakuwa ziko tayari. Kama mnavyoona katlesi ziko tayari. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kusubscribe na pia msisahau kuangalia mapishi ya Laylunar Delicacies ambayo kwamba link nitawekea kwenye description box. Asanteni sana na kwaherini.